Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Kita. Sio ndio na mkono. Mkono. Si ajali kazini. Acha twende kwa kule nyuma kule. Twende kwa nyuma. Acha ni hapo. Niangalizia kama inashuka eh?
Ah. We, bora. Vipi wewe?
Mzome. Mzome. Za siku.
Za miaka. Safi tu kwema.
Huku huku.
Mimi bwana niko huku huku, sijui wewe mwenzangu.
Mwenzangu mimi nimepangiwa hapa jirani tu.
Eh?
Jirani yako mie.
Leo ndo mmesema mchepuko.
Ai, niolewe wapi ndugu yangu?
Eh.
Siku hizi kuna waoaji kuna wachiziaji. Ai, nimepangiwa na mchepuko.
Lakini wanaopangia pangia pembeni pembeni kidogo na kugaa hawana shida. Unajua hawana hali tembele.
Haswa hivi kipekapo kinaenda kujaa.
Ah, inaonekana mtu wako yuko vizuri.
Ai, yeye yuko vizuri na sasa hivi kateuliwa.
Eh?
Kateuliwa na mama baraza la mawaziri.
Acha bwana.
Aye.
Huo mchepuko wako huo mtu wako huyo atakuwa yuko vizuri kweli kweli, sio mchezo. Kapo zito hilo.
Ai. Sasa hivi sio mtu wa mchezo mchezo mimi. Niko na mtu wa baraza la mawaziri.
Ah?
Mchepuko mwenzangu. Basi hivi mwanangu, je, niende? Unajua tumbo haina shukrani.
Sawa bwana, ina neno mimi ndo niko nyumbani.
Mbona sikia harufu ya ajabu hapa?
Aha. Nini choo hicho watoto wakina Farishi na Farana mtu mdogo wake. Wameziba ziba pale na madude dude, kwa hiyo mafundi wanazibua saa hizi.
So poa mwenzangu.
Kiongozi. Tulikuwa tunahitaji nani kule mafuta ya taa.
Mafuta?
Mafuta taa.
Mafuta mimi si nimpa dumu zima la mafuta taa yule fundi wako.
Ni mzima?
Ngoja kwanza. Oya fundi. Fundi. Fundi mkuu. Ah, hebu njoo kwanza bwana. Mimi nimempa dumu zima la mafuta taa. Na niambia sasa unataka kunipiga, si ndio?
Ndio.
Mzee. Mimi si nimekupa dumu la mafuta taa zima wewe.
Sawa, lakini sasa kutokana na nataka niwashe moto nione chini imefikaje, umbali umefikaje. Maana unajua shimo lako ni kubwa sana. Lazima kimaintain na hivi vitu vya organization katika drunks. Sasa unajua unapoweka drunks na vyakula mlivyokuwa mnakula, kuna vitu mlikuwa mmevioka vinaitwa prefan. Prefan ni majani fulani hivi yanashika kama nguo. Kwa hiyo kama umepeleka kitu cha strong kikienda kikizuia mizigo yote inakuwa isafiri kwa wakati. Sasa lift, kuitengeneza lift lazima nitumie style ya kuchokonyoa. Sasa kuchokonyoa nilivyochokoa vitu vilivyoziba vikanipush. Kwa hivyo vilivyonipush ndio nahitaji mafuta taa nione vile vitu vinafika chini kiasi gani. Kwa hiyo ninachokuomba nifanyie hizo dumu kama tatu hivi.
Wewe mwanaume.
Kwa mnajuana kwani au?
Huyu ndio ule mchepuko wangu nilokuambia kanipangia hapa.
Ah, sasa shida iko wapi?
Hapa ndo baraza la mawaziri ulipoteuliwa na mama, si ndio?
Bora. Bora. Unaposikia neno baraza la mawaziri bora, sio kama mimi ni waziri. Mimi ni Mission Town. Kwa hiyo huyu bwana ana mke. Mkewe ana watoto hawa wawili. Bwana mkeo sio mama.
Mama.
Ukisikia mama sio yule Samia Suluhu. Mama ninapomzungumzia mama namzungumzia mkewe huyu ambaye kanikuta kijiweni, sina mbele sina nyuma, na wewe unataka vocha ili uperuzi, ndio akaniambia kuna choo kule, ndio nikakuomba wiki nzima. Unajua kuna matatizo huko kama kuchimba madini. Unaweza ukaingia vitu vikakufunika tena na wewe wako akachimba sehemu nyingine, wewe ukawa umekaeda kinyamwezi. Kwa hiyo tunafanya hivi vitu kwa ajili ya improvement. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, ubani nyongo mkali hini lahaba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi la tana mkijana mtwana mpana mvivu wa kufahamu. Umenielewa eh?
Sasa sikiliza, wewe ni muongo tena muongo, na kwa taarifa yako naenda kumwambia mkeo mama Kilakcha. Mwangalie muongo mkubwa yeye.
Sikiliza, wewe hujajua bado utamu wangu mpenzi. And that's way by the moon and the star and the star. Hasway, Rakishak, we kiss me, my love, and we can tosa buza. Sio kwa Lulenga wala kwa Mpalange, kwa mama Kibonge hapa pembeni. Sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo usifanye hivyo vitu vya splendid. Sawa mpenzi wangu. Wewe. Bora gorofa unaliacha hivi hivi bora. Bora unaliacha gorofa, nimekupeleka kwenye Rufiji kama kwenye dungu bora. Bora gorofa hilo. Losheni moja unakaa peke yako vyoo vinakutizama unajua uko dabu dabu nyumba hata uogopi. Eh?
Usiende kwa Mark Luxury karibu mama. Au unasemaje ndugu?
Mwacha aende zake. Wewe achana naye bwana wewe vipi? Mwacha aende zake huko. Kitu kwanza.
Nimwache vipi wakati mimi niko na Mark Luxury muda wote?
Sasa kumbe umempangia lotion alafu mimi umeniacha na nini peke yako?
Nini?
Alafu unanipa hela ndogo, si ndio?
Mimi sijampangia Roshan ndugu yangu yule, mimi nalinda tu kila nalinda tu.
Sasa bwana.
Kwani naweza kumpangia?
Bwana mimi nipe bwana, na mimi nipe hela yangu basi. Mimi nikajenga.
Njoo huku kwanza.
Sasa mimi nitaendelea kupanga kila siku hivi.
Yashafika. Halo, Mark Luxury. Hapana mke wangu, sio naongea hivi mke wangu, inaniuma roho yani. Watanzania sijui wapoje yani. Ah, inaniuma sana. Yaani mimi kushuka tu leo, kushuka tu airport kutoka Poland, basi mwana wake kibao wananishobokea, wengine wananitongoza ovyo. Najua mke wangu utasikia mengi sana kuhusiana na mimi, utasikia mengi sana kuhusiana na mimi yani. Lakini kweli mimi sipo hivyo, sipo hivyo, mwenyewe unanijua mke wangu. Nipo kama mshumaa kwako na waka kuna yayuka. Eh? Jinsi gani mimi vyuma vyangu vinapotea kwa ajili yako Mark Luxury. Hey, mimi nimesikiliza mke wangu. Mimi wakati nimefika zangu Poland nishagonga visa. Nimefika hotelini nataka niende kuchukua ile madini ya sling. Wakati narudi huku bahati mbaya ama nzuri, migration ya Tanzania wakanipigia simu nirudi visa imekosewa. Kumbe mimi situmii lile jina la nini nickname. Hey, kumbe pale baada ya kuandika sling umeandika Eminem. Yeah. Sio kama no. Umezipata habari zangu? Hizo sawa ndio. Lakini sasa mimi wakati nimefika hapa ndo hivi mambo yamekuwa mengi. Ah. Hanko ek apyali pyali pyali dunia hai chapukeli to kisi apni sali dunia hai khushiya ho birona rote rote hasna siko haste haste lona. Nashukuru mke wangu kama hutosikiliza maneno ya watu wengine. Nataka kutugombanisha, tutuuze kibanda iko, tugawane. Hivi mke wangu tunagawana. Mimi nitachukua misumari tu, tofali utapeleka wapi? Utauza bukubuku, mabati, kila action atalala wapi? Hmm? Sipendi mwanangu alelewe na baba wa kambo. Na mimi sipendi niwe mwanamke mwingine zaidi yako Mark Luxury. I love you. I love you too. Okay, I'm so sorry. Mark Luxury mtoto ataniua kia Mungu.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.